OSTV kwa ajili yako.
Habari yako kiongozi?
Salama kabisa, habari.
Salama. Kwa majina unafahamika Mr. nani?
Naitwa Mr. Saleh Rashid Kisunga, mkurugenzi wa kampuni ya Botnet Group Tanzania Limited.
Kwa kifupi, mtu ambaye haifahamu ofisi yako ya Botnet Group, mnashughulika na nini na maelezo ya ziada?
Ya Botnet Group tunashughulika na masuala yote ya ICT, yani ya mimi uuzaji wa vifaa vya electronics, computer, printers, lakini pia ni wataalamu wa kufunga vifaa kama CCTV camera, network pamoja na vitu mbalimbali vya ICT. Yeah.
Ofisi zenu zinapatikana wapi?
Ofisi zetu zinapatikana Nangwanda kwa Mtwara, karibu na Funguka Supermarket.
Kuna ofisi nyingine ambazo zinapatikana nje ya Mtwara?
Ya ofisi nyingine inapatikana Morogoro, ya kwa nje ya Mtwara.
Tuzungumzie labda tukio ambalo limetukutanisha usiku wa leo hapa. Ni kitu gani ambacho kimesababisha tukutane hapa, ukizingatia leo ni Mei Mosi, siku ya wafanyakazi duniani na mambo kama hayo?
Ya kilichotukutanisha hapa ni event tunaita milestone event, Botnet milestone event, kwa ajili ya kuangalia wapi tumetoka, wapi tumefika na wapi tunataka twende. Lakini pia ni tumeamua kufanya hii kwa ajili pia ya kuenzi siku ya leo ya wafanyakazi. Tumekusanyika hapa, tuko wafanyakazi na baadhi ya wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kutushare nao baadhi ya vitu, lakini kuangalia ofa gani tunazitoa sasa kwa sasa, lakini pia tuangalie wapi, yani vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya au nini tufanye ili tufike kule ambako tunahitaji. Na sasa hivi ukiangalia kila ulimwengu sasa hivi unaenda kiteknolojia, kwa lazima tuwe tuna update wateja wetu na sisi wenyewe tunaji-update ili kuweza kupata nguvu ya kufika mbali zaidi. Yeah.
Asante sana. Kitu gani special labda kimefanyika kwa wafanyakazi wako ukiwa wewe kama ndio CEO, bosi pale, mkurugenzi, kwa wakati wafanyakazi wanasherehekea siku hii hapa ya Mei Mosi, wewe kama bosi katika ofisi yako ya Botnet Group, kitu gani ambacho kimefanyika?
Yeah, tulichokifanya kwa leo tumetoa zawadi ya mfanyakazi bora. I mean, tunasema ni mfanyakazi hodari kwa sababu Botnet sisi wafanyakazi wetu wote ni bora. Kwa hiyo tumetoa zawadi kwa wafanyakazi hodari, lakini pia tumetoa vyeti kwa wafanyakazi wote pamoja na cheti maalum kwa mfanyakazi hodari. Yeah.
Na hii ni mara ngapi inafanyika?
Yeah, kwa hapa hii nadhani ni mara ya kwanza, na nadhani siku tunavyozidi kwenda tutazidi kuboresha na kufanya kwa ufanisi mzuri zaidi.
Kitu gani ambacho unatarajia kutoka kwa wafanyakazi wako mara baada ya kuona mfanyakazi mwenzao ameibuka na hiyo zawadi? Kitu gani ambacho unatarajia kwa wafanyakazi wengine?
Ya mara nyingi ilivyo kwa wafanyakazi huwa tunafanya hizo motivation, tunategemea kwamba wafanyakazi wengine waweze kujituma zaidi ili tuongeze pia productivity ya kampuni, kazi ziende vizuri, zifanyike kwa spidi. Kwa hiyo tunategemea baada ya hapa kazi zitaenda kwa spidi zaidi ya tulivyokuwa na spidi ile ya kwanza. Yeah.
Labda mtu akitaka kuwafuatilia kupitia mitandao ya kijamii anawapata vipi?
Ya kupitia Facebook, Instagram nafahamika kama Botnet Computers, pia naweza kupata kama Botnet Group, pia tunapatikana. Ya tuna product nyingi zipo kule, mtu anaweza kaingia kaangalia service nyingi zipo kule, kazi za site nyingi ambazo tumefanya za CCTV, za network tumepost kule. Kwa hiyo mtu anaweza kaangalia mfano wa kazi ambazo tushazifanya na yeye pia akaangalia namna gani tunafanya naye kazi.
Una lolote la kujazia ambalo unahisi labda tumesahau kuulizana?
Ya hapana, zaidi na zaidi niwashukuru tu na karibuni watu wote, tuendelee kufanya kazi pamoja.
Asante sana.
Asante.
OSTV kwa ajili yako.
Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi?
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Kwa sio kufahamu unafahamika kwa jina gani?
Kwa jina nafahamika David Kalenzi Mrisho.
Au unatokea ofisi gani? Shusha details.
Natokea ofisi ya Botnet Group.
Bana mzee baba, leo hii wewe ndio umekuwa tunasema ni mfanyakazi bora, au sio? Umepewa hiyo zawadi na tumeongea hapa na kiongozi wako ametufahamisha hilo, na hongera kwa kwanza nikupe hongera sana.
Asante brother.
Kwa wewe umeipokeaje?
Kwangu mimi nimeipokea vizuri kwa sababu ni kitu kizuri na ni kwa mara ya kwanza ndo tunaanza hili jambo la kupeana zawadi. Kwa nafikiri ni kitu kizuri na kitaboresha motisha kwa wafanyakazi.
Kwa Mei Mosi imefika vizuri kwa upande wako?
Kabisa kabisa.
Ulitarajia labda ulitarajia siku moja Botnet Group wakija kutoa zawadi, wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupokea zawadi ya mfanyakazi bora?
Hapana, sikutarajia kabisa. Yaani ni kitu kama kimekuja kama surprise. Sijatarajia kabisa kama nitapata zawadi hii.
Kwa hiyo mpaka unafika hapo ulikuwa hujatarajia kabisa.
Nilikuwa sijui kitu kabisa. Kwa ni surprise kubwa sana kwangu. Ni kitu ambacho sijawahi kupatiwa kwenye maisha yangu, hakija kutokea, ndo kwa mara ya kwanza kinatokea. Kwa hiyo namshukuru sana mkurugenzi wetu hapa.
Pale ofisini wewe unafanya, yani kitengo chako ni kipi?
Mimi kitengo changu kikubwa ni technical. Tuko kwenye ufundi, kompyuta, CCTV, kamera. Tunafunga networking maofisini, tunafunga fingerprint zile, tunaweka zote maofisini. Kwa hiyo ni kitengo cha ufundi technical tupo.
Labda ushauri kwa vijana wenzako ambao wapo makazini mbali na ofisini kwenu na wale ambao wapo ofisini kwenu, kitu gani ambacho unawaambia?
Mimi nawaambia wajitume vijana kama vijana, tusikate tamaa, tuendelee kufanya kazi. Mwisho wa siku utafika unapohitajika kufika ukiwa unafanya kazi. Kwa hiyo hilo ndio neno langu ambalo naweza nikasema.
Kazi zinaonekana.
Zinaonekana tu ukifanya kazi. Hamna shida.
Hapo mimi nikutakia siku mwema, nashukuru sana.
Asante na kwako pia.
Hapo.
Asante kwa kutazama OSTV.